Nina kazi yangu na najua kabisa kwamba wewe ndio unaweza kunisaidia katika hii kazi yangu, si ndio?
Sasa we bi mkubwa, mimi nitakusaidiaje kazi nisiyoijua? Nieleze kwanza kazi yenyewe kazi gani ili niweze kuijua. So unaniambia tu una kazi yako unataka nikusaidie, niambie kazi yenyewe kazi gani, malipo yake bei gani, napataje malipo yangu? Kwanza unalipa nusu alafu mengine tunamalizana.
Usijali kuhusiana na pesa, mimi Jackie nina pesa, naweza kukulipa na utaniambia tu malipo yako ni bei gani. Sikiliza nikwambie, najua wewe huwaga unafanya hizi kazi chafu, nataka ukapate kuniharibia. Kuna baa mpya zimefunguliwa, zinawika sana hapa mjini, nataka ukapate kuzichafua. Nataka ukapate kuwatishia watu waache kukaa katika hizo baa. Unaweza ukaenda na bastola ukapiga hata bastola juu hata mara tatu, na watu watakimbia, hawatakuja tena katika hizo baa.
Ni baa gani hizo unazoziongelea? Kwa sababu kuna baa nyingine hapa huwezi kuingia tu kichwa kichwa, zina ulinzi wa hali ya juu. Na malipo yako ni bei gani? Nijue kama kweli naweza nikajitoa kimasomaso ama nijiache tu niweze kupumzika, kwa sababu sio najitoa kimasomaso, najitoa kwenda kuuawa, wakati malipo yenyewe malipo ya kuku tu, ya kununua kuku. Haya, niambie bi mweupe, malipo bei gani? Unanipa shilingi ngapi? Kwenda kupiga tu bastola sio kazi kubwa, ni kazi kiasi tu.
Hapo kwa kunyanyua tu bastola na kupiga juu, nitakulipa kama kiasi cha shilingi 50,000. Kinatosha kabisa, na tutakuwa tumefanya kazi ambayo imeendana na hiyo pesa, kwa sababu sikupiga tu bastola juu alafu basi unaondoka. Lengo kuu ni kuwatawanya wateja ili wapate hasara, na wakishapata hasara, basi mimi hiyo ndo itakuwa furaha yangu. Kwa hiyo shilingi 50,000. Kwa hiyo nitakupa shilingi 25,000 kwa mara ya kwanza, alafu kisha maliza kazi nitakupa 25,000 hiyo inayomalizikia.
Aisee, nadhani wewe bi mkubwa umechanganyikiwa. Shilingi 50,000 wewe unaniona mimi kama mtoto ya kununua lollipop hiyo? Sikiliza nikwambie wewe bi mkubwa, bi Cheupe, nilijua una mambo ya maana uliponitoa kule, kumbe una vitu vya kiduanzi tu. Shilingi 50,000 pesa gani? Yaani mimi nikapate kufungwa kwa ajili ya shilingi 50,000? Hebu jikatae bwana. Kama wewe unaweza chukua hata baruti, nenda kapige kwenye hizo baa, uone kama kuna mtu ambaye atakayekimbia. We usiniletee upuuzi wewe. Kama hauna milioni 5 sifanyi hiyo kazi yako ya kishenzi.
Watu wanakula pesa za bure, milioni 5 kupiga bastola ta ta ta, milioni 5 tunanunua shamba la urithi ama ni kitu gani ambacho tunachokinunua? Kaka, hata aibu huoni? Milioni 5 eh? Si bora niende mwenyewe nikapige kibabe kuliko nikupe wewe milioni 5. Hapa nilipo mwenyewe milioni 5 sijaiona hiyo milioni 5, nina miaka kadhaa. We kaka wewe.
Wakati mwingine usio unakuja kitaa kama huna kitu cha maana, alafu usinitafute kama huna kitu cha maana. Kama unaona hiyo pesa nyingi, nenda kapige. Na huko jela, tambua jela hakuna chakula kizuri kama ulichozoea kula uraiani. Kila laheri.
Mama, si ulishakubali kukaa kijijini? Umekuja tena mjini kufanya nini? Yaani mama, hupendi kuwaona watu wakiwa na amani. Mama, ulisema kwamba wewe maisha yako yameshamalizika, kwa hiyo utakaa nyumbani. Umekuja huku ili mradi tu uje ugombane na dada. Mimi mwenyewe sijapata kitu cha kufanya. Niliomba siku kadhaa, lakini naona mambo yanaendelea kuwa magumu. Na wewe tena umekuja kuweka mzigo mama yangu. Si ungesubiri mimi nipate kitu cha kufanya ili nitakapokuita nijue namna gani ya kuweza kukuhudumia.
Yaani badala ya kumwambia mama yako, mama pole, mbona hata begi hujaja nalo, unaanza kuniambia mama ungekaa huko kijijini. Mimi ndo kukaa na kuangalia yale mahindi ambayo yasiyotoa mbelewele. Yaani mimi nikae kule kijijini nianze kuumwa na koromeo, niko peke yangu ndani, hata wakunisogezea maji hakuna. Sikiliza nikwambie Clara, mimi nimekuja huku mjini kwa sababu nataka nigombee uongozi, na huku mjini dada yako anaweza kunipatia pesa, nikaweza kupata pesa za kuweza kuwaonga wale wamama waweze kunipigia kura.
Uongozi mama? Wewe na uongozi mama yangu toka lini? Huo uongozi umeujulia wapi mama? Mbona mama mimi sikuelewi? Yaani kila siku unakuja na vimbwanga vipya. Umuongoze nani katika umri wako huo? Mama, mimi na wewe tunajua kabisa wewe katika swala la uongozi huwezi. Kwa Kwa sababu hebu fikiria, umepewa uongozi sasa hivi, ukapewa pesa za watu, wewe mwenyewe unazihitaji hizo pesa, utaenda kuwahudumia watu ama utahudumia matatizo yako? Si ndio kufungwa kwako mama yangu uzeeni huko?
Wewe hunijui, hunijui. Mimi ni shupavu, ni kiongozi shupavu. Naweza nikaongoza hata hii nchi, nikaiendesha ikakaa kwa adabu. Watoto wakimkuta mkubwa wanapiga magoti na kusalimia, sio watoto wa sasa hivi, adabu hamna. Sikiliza nikwambie Clara, mimi nimekuja hapa kwa mambo maalum, na pia kule kijijini ni njaa. Bila kugombania huo uongozi, unafikiri nitakufa mapema? Wewe mwenyewe hueleweki, maisha yako hayaeleweki, kila kitu chako ni hakieleweki.
Paula, nimekuwa nikikupigia simu muda mrefu, nimekuwa nikikutafuta bila mafanikio. Mwanangu, kwani ulitufungia hizo simu tusiweze kukupata? Paula, nilikuwa na jambo la muhimu sana la kuweza kukueleza.
Samahani mama mkubwa, niliibiwa simu na namba mpya niliyokuwa nayo nilikuwa sina namba yenu, kwa hiyo nilishindwa namna ya kuweza kuwapatia. Lakini usijali mama, leo nimekuja nitakupatia kila kitu. Ulikuwa una jambo gani mama ambalo unataka kuniambia?
Mwanangu, nikajua hutaki kuwasiliana na sisi. Unajua tumekuwa ni watu wa shida, tabu nyingi, na hatuna hata nafuu. Hatujui hata kesho yetu itakuwaje. Paula mwanangu, nataka nikuambie kwamba kuna ndugu yako, mtoto wa mama yako, na ambaye tulipotezana kwa muda mrefu, lakini nilifanikiwa kumpata na nataka mkutane naye. Mwanangu, huyu ndugu yako anahitaji pia msaada wako, kwa sababu wewe uko sehemu nzuri.
Ndugu yangu mama? Ndugu yangu kutoka kwa nani tena? Mtoto wa mama alikuwa wapi? Ina maana mama yangu amerudi? Na kama amerudi, mbona hakuja kunitafuta? Hukumwagizia mahali ambapo baba yangu alipo, hata baba yangu aje amuone? Mama mkubwa, kuna siri gani? Hebu niambie, nieleze vizuri, kwa sababu umeniacha njia panda mama mkubwa. Umeniacha katika sehemu ambayo sijui nielekee wapi.
Hapana mwanangu, wala hakuna mkanganyiko, wala sitaki kukukanganya. Mwanangu, huyu ndugu yako ni hadithi ndefu kidogo. Wakati mlipozaliwa mlikuwa wote ni wadogo. Wewe ulianza kuzaliwa na nilianza kukaa na wewe, lakini huyu ndugu yako alipozaliwa, mama yako alimtelekeza akiwa mchanga. Nilishindwa namna gani ya kumlea, sikuwa na chakula cha kumpatia. Niliweza kumpatia rafiki yangu aweze kumlea, na rafiki yangu tulipotezana, lakini tulipokuja kupatana juzi alinionyesha na huyo ndugu yako ameshakuja hapa.
Mama mkubwa, unajua ninachoshangaa ni kwa nini mama yetu aliamua kututelekeza. Mama yetu alituzaa, hata wanyama wenyewe wanajua kulea watoto wao. Ina maana mama mkubwa usingekuwepo, mama yetu angeweza kututupa. Mama yetu ni mtu mwenye roho mbaya sana. Mama mkubwa alikuachia watoto wawili bila kukupatia kitu chochote, bila kukusaidia, na aliamua kuondoka na hakuwahi kurudi. Ama kweli sio kila mama anapenda mtoto. Zubeda mdogo wangu, nashukuru kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Nikushukuru sana. Naomba baba yako asije kujua chochote kuhusiana na hii siri yetu ambayo inayoendelea. Nataka nimkamate baba yako. Sitaki hata ajue kwamba leo niko nyumbani. Hata Paulo usimwambie kitu chochote. Hata akikupigia simu, jidai kama haujui kama niko nyumbani. Najua tu huyu baba yako anakataa, lakini nitamkamata.
Sasa dada, sikiliza nikwambie. Unafikiri dada huyu baba hatofikiria kwamba ni kwa sababu gani hujaenda tena kuwa mama yako kula uzazi umekuja hapa? Atajua tu kuna mpango ambao unaupanga dada. Kale kama mwanamke ambako makaajiri ni hatari, kale kama mwanamke pale dukani. He, yani kanajiona kameota mbawa kama vile kanamiliki lile duka. Mama, nenda kaangalia usikute amekuibia vitu vyako. Dada, watu hapa mjini ni wajanja.
Wala usipate shida na hilo Zubeda mdogo wangu. Mimi najua namna gani ya kuweza kubeba Shida zangu. Kama Daudi ameamua kunizalilisha, ameamua kutembea na msichana ambaye mimi nimemwajiri pale dukani, hakuna shida. Nataka nimkamate. Nikishamkamata nisikilize anachokisema. Zubeda, nashukuru kwa kuweza kunisaidia. Hayo mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Najua namna gani ya kuweza kuyabeba. Naomba tu ukaniandalie uji ili niweze kunywa, nipate maziwa kumnyonyesha mwanangu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Lakini dada, upunguze basi hata kuwaza, kwa sababu unapowaza ndo maana maziwa hayo yanapotea. Mtoto anabidi apate chakula cha kutosha ili aweze kukua. Sasa wewe unapoweka mawazo na yule mtu mzima kigego, ndipo ambapo unampotezea mtoto chakula chake. Dada, mi naona haya mambo kweli wewe unayaweza. Kwa nini sasa usiweke mafikira pembeni, halafu kwanza ukamlee mtoto?
Nimekuelewa Zubeda, nashukuru kwa kuweza kulifikiria hilo. Wewe nipikie tu huo uji, nipe na ule unga wa maboga. Maziwa atapata tu mwanangu. Hii ni mitihani tu napitia. Mama, naomba nisaidie. Yule muuaji ambaye alitaka kukuua ndiye ambaye alikuwa ananisaidia. Wale wamama wasiweze kunifanya kitu chochote. Lakini tokea amejua kwamba mimi ni mtoto wako, mama, hata yeye ameingia katika kile kikundi cha kunipiga. Naishi vibaya, naishi kwa wasiwasi mama. Wanaweza kuniua. Mama, naomba unitoe hapa mama yangu.
Nadhani sasa akili imekukaa sawa, si ndio? Mwanangu, mama yako anapokupenda na kujitoa katika maisha yake kukupatia kila kitu unachokitaka. Ruthi, nimejitahidi mimi kama mzazi kuweza kukulea vile nilivyoweza, hata bila baba yako. Baba yako si umemjua ukiwa mkubwa wewe? Lakini nilijituma. Unajua ni shida ngapi nimepitia? Ruthi, natumai umebadilika, kwa sababu kama hujabadilika, mimi nitakufanyia kitu ambacho utajiuliza kweli huyu ni mama yangu ama la.
Mama, mimi nimebadilika. Tena nimebadilika sana. Sitorudia tena upuuzi niliokuwa naufanya. Mama, nakuahidi nitakuwa mtoto mwema. Tena nitajituma kabisa katika kila kitu ninachokifanya. Mama, hayo niliyokuwa nayafanya yalikuwa ni upuuzi tu. Nayapenda maisha mama. Nitoe hapa, sio sehemu salama mama yangu.
Kama unaniahidi mabadiliko, tena mabadiliko ya kweli, mimi niko tayari kukutoa hapa, wala hautoka hapa. Lakini iwapo ukirudia, binti yangu, mimi mama yako Sara Joseph huwa siogopi kumwadhibu mtoto pindi anapokosa, tena kumpa adhabu kali, kwa sababu najua kwa adhabu ninayokupatia itakusaidia wewe katika maisha yako. Huo ndio upendo wa kweli wa mama kwa mtoto wake, na sio kuyafunika maovu ya mtoto.
La Azizi mpenzi, bora umekuja. Yaani naishi kwa wasiwasi, wasiwasi la Azizi. Huwezi amini, yani hadi kale kakunguru ka kijijini kamekuja kunitishia hapa. Kanataka kumwambia mke wako kila kitu. La Azizi, hebu niambie maisha yangu, mbadala wa maisha yangu. Nimeaika hatarini maisha yangu kupita maelezo. Yaani kuwa na wewe tu ni hatari. Tena hatari kubwa kweli kweli. La Azizi, ni nini kinachoendelea? Hebu niambie, huyo mke wako ameshatoka hospitali? Manake nina wasiwasi.
Wewe unapata wasiwasi wa nini? Unapata wasiwasi wa nini? Kama mimi Daudi mwenyewe sipati wasiwasi, wewe wasiwasi ni wa nini? Unajua wakati mwingine watu wengine wanapenda kujipa wasiwasi bila wao wenyewe kujua hata huo wasiwasi ni wa nini. Awe ametoka huko hospitali awe hajatoka. Mimi ndo ambaye Daudi nimeamua kuwa na wewe. Mimi nimeamua kuwa na wewe. Hizo nguruwe pori nitakapofika huko nyumbani zitajua kwamba mimi ni Daudi. Zinapata wapi nguvu na ujasiri ya kuja kugombana na wewe? Paula nilimwambia afunge huo mdomo wake na zipu. Ameshindwa kufunga, ameweza kufungua na kuja kukufata. Hata nitambua.
Tena mpenzi, Yaani ananiita mimi kigagula mbichi. Hivi mpenzi, huyu mtoto ni mtoto wako kweli? Mbona hata hakuthamini? Eti anasema wewe kwanza umezeeka, halafu eti anasema hujaona aibu kuja kutembea na babu. Babu ambaye hana mwelekeo wowote na hata kaa akupende kwa sababu tayari ameshaoa. Mpenzi, yule mtoto ametoa maneno mengi. Huyo wa kijijini ndo usiseme. Yaani na yeye yani kama vile utasema ni mtoto wako. Namna ambavyo anavyopigania kombe la huyo mwanamke ambaye hata hamjui.
Yaani hao watoto ndo wamefungua pua yao hivyo. Mimi ni mzee, nimezeeka, wananibeba kwenye machela, wananianika juani. Hawa watoto hawanijui vizuri. Yaani kitu nitakachoenda kukifanya, kitu cha kwanza ni njaa. Yaani pale nyumbani patakuwepo kama jangwa, hata maji ya kunywa yatakuwepo ni shida, mpaka watakaponiheshimu Daudi na kuweza kuacha mambo yasiyowahusu na kufuata yale yanayowahusu. Nitawatetemesha mpaka utumbo utatetemeka uanze kugalagala tumboni.